Up with this one.
DJ Khaled ni miongoni mwa watu ambao wana impact kubwa sana kwenye muziki, hasa game ya rap kwa nchini Marekani. Siku zote wanasema kwa rapper yoyote ama mwimbaji ambaye albums takriban 10 ambazo zimekwisha kutoka kutokea kwenye library ya DJ huyu kutokea Miami na hajashiriki, basi kuna kitu inabidi ajiangalie sana, kwani monsters artist upande wa game ya rap, lakini pia hata kwa waimbaji tayari amekwisha kufanya naye kazi kwenye zile combinations ambazo jamaa amekuwa akiwakutanisha na yeye kuwapa tu mamlaka kuhusu intro to outro na kazi kwa hits upande wa album, lakini pia solo projects. Sasa siku ya jana April 11 huko nchini Marekani, Hollywood alitunukiwa DJ huyu nyota ya HOLLYWOOD Walk of Fame. Sherehe hizi zilifanyika huko nchini Marekani, lakini pia akapewa push na marafiki zake wakubwa sana kwenye game akiwepo Puff Daddy, Fat Joe pamoja na Jay-Z ambao wote kwa pamoja walihudhuria kumshuhudia rafiki yao DJ Khaled akipewa heshima hii kubwa kupitia HOLLYWOOD Walk of Fame. DJ Khaled anakuwa mtu wa 2719 kutunukiwa nyota HOLLYWOOD Walk of Fame kwa nchini Marekani, na hii ni kwa wale watu ambao wameweza kuwa na impact kwenye sanaa upande wa masuala ya burudani kwa nchini Marekani. So kwenye wale watu 2719 DJ Khaled pia yupo hapa. DJ Khaled mwenye umri wa miaka 46 ameweza kuheshimishwa kwenye hadhi hiyo ya nyota ya HOLLYWOOD Walk of Fame, lakini sio hivyo tu, tayari amekwisha kutangaza ujio wa viatu vyake ambavyo ni collaboration kati ya With the Best pamoja na Jordan, so give up for some magic. Na hata kwenye hafla hii alivyoonyesha viatu hivi ambavyo sio muda vitaingia sokoni. Hii hapa ni SNS Management.